Tuanze na taarifa zetu, na taarifa kubwa sana ambayo leo hii imetokea ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni taarifa kwa umma, na nitaisoma kama ilivyo hapa taarifa yenyewe. Inasema: ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni ya Simba Sports Club Company Limited, ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hiyo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Wa kwanza ni Barbara Gonzalez, mjumbe wa bodi. Hawa wote ni wajumbe wa bodi of course. Hussein Kita yupo, Azim Dewji, Rashidi Shangazi, Swedi Mkwabi, Zuli Chando na George Ruhango. Tumeona jina hapo la Barbara Gonzalez likirudi pamoja na Swedi Mkwabi. Nina imani kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Mohamed Dewji Mo, mwekezaji na rais wa Simba Sports Club. Hayo ndiyo mambo ya leo ambayo yamejitokeza. Sasa kwa uchache tu hapa najaribu kumtafuta mwenzangu Salumu Mnolela, anieleze tu kwa uchache kile ambacho anaweza kuniambia kwa hivi sasa kufuatia hiki ambacho kimejitokeza kwa hivi leo. Lakini pia tutakuja kuungana moja kwa moja hapa na Mheshimiwa Rashidi Shangazi, naye pia tutakuja kumsikia kwa kile ambacho atatueleza usiku wa leo. Salumu Mnolela, habari za jioni ndugu yangu.
Nzuri dada Tunu,
Mtaalamu wangu kwa siku ya leo, mchambuzi wangu pia, unaweza ukazungumza kitu gani kufuatia hiki ambacho Simba wamekifanya? Rais wa heshima, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ameamua kujiweka kando sasa na nafasi yake kumpa Crescentius Magori na wajumbe pia ambao tumeona kwenye taarifa hiyo. Unahisi ni kitu kizuri kwa namna gani kwa Simba hata kuleta mabadiliko kadhaa kuelekea msimu ujao?
ni maamuzi sahihi tena sahihi sana kwa ajili ya maslahi ya Simba, kwa sababu Mohamed Dewji Mo anajua yeye kama mwenyekiti anakuwa mara nyingi sana mbali na timu. Kama tunavyojua muda mwingi Mo anakuwa nje ya nchi. Sasa kuna wakati kuna vitu unahitajika mwenyekiti uwe karibu na timu. Sasa Mo mara nyingi anakuwa yuko mbali, tunajua ni mfanyabiashara, sometimes ana shughuli zake zingine. Sasa wakati mwingine anahisi anashindwa kujigawa kufanya kazi zake zingine na kufanya mambo ya timu. Sasa ameona kwamba ni busara kumtafuta mtu ambaye anaweza akamwachia ili gurudumu akaliendeleza vizuri, mtu ambaye atakuwa anadili muda mwingi na mambo ya timu tu. Kama atakuwa na shughuli zake basi zinaweza zisiwe kwa wingi kama kwake yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaitakia mema timu na amefanya maamuzi hayo kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club.
Sawa, asante sana Salumu Mnolela kwa uchache tu ameelezea vizuri.